Vile mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 majira saa 11:30 jioni huko maeneo ya kijiji cha Kidamali, kata ya Nzihi, tarafa ya Kalenga, wilaya na mkoa wa Iringa, Jeshi la Polisi mkoa huu tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Drive Tegete, ni kijana wa miaka 23 na mkazi wa Kidamali kwa kosa la kulawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8, jina tunalihifadhi, baada ya kumrubuni akiwa anacheza mpira na watoto wenzake na kisha kumpeleka kwenye shamba la mahindi na kutenda kosa hilo. Pia katika kipindi cha Aprili 2023 tumepata mafanikio ya kesi mbalimbali mahakamani kama ifuatavyo. Kwanza, mshtakiwa Ayubu Msigwa amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka mtoto wake mwenye umri wa miaka 13. Kuna mwanafunzi wa darasa la sita ambaye jina lake tunalihifadhi pia. Lakini mshtakiwa Baraka Mwinuka amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka pia. Mshtakiwa wa tatu Emmanuel Gwandu amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti na pia kuamriwa kumlipa mhanga fidia cha kiasi cha shilingi milioni 1. Wa nne, mshtakiwa Wilbert Mpyasiga amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kuua bila kukusudia. Na tano, mshtakiwa Nicholas Nzavike amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kosa la kujeruhi. Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa katika kufanya misako na doria tumefanikiwa kukamata watuhumiwa sita kwa makosa mbalimbali ya kupatikana na mali zizaniwazo kuwa ni za wizi. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Israeli Msemwa, huyu ni mkulima na mkazi wa Makorongoni hapa mjini Iringa. Wa pili anaitwa Ismail Kibala, ni mkulima na mkazi wa Makorongoni. Wa tatu ni Isaac Sanga, mkulima na mkazi wa Nzihi. Wa nne Watson Mwageni, ni miaka 26, Mkristo mkulima, yeye ni mkazi wa Mkombwe. Wa tano ni James Komba, ni kijana wa miaka 25, yeye ni mkazi wa Sabasaba Mafinga. Na wa sita ni Msafiri Jumaane, ni kijana wa miaka 27, ni mkazi wa Boma Mafinga. Watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na vitu mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, pikipiki tatu. Ya kwanza MC 166 BUR aina ya Boxer. Ya pili MC 153 AGV na ya tatu MC 862 DCM. Hizi mbili ni aina ya King Lion. Aidha zimepatikana TV mbili aina ya Star inchi 32 na nyingine ni Oceanic inchi 39. Chengine ni sabufa moja, kitanda kimoja cha mbao cha ukubwa wa futi 5 kwa 6. Watuhumiwa wote hao waliokamatwa watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Katika hatua nyingine, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne ambao ni Mbomole Msaga miaka 73, ni mkazi wa Kipera. Wa pili ni Angola Sanga miaka 33, yeye ni mkazi wa Kipera pia. Na watatu ni Bahati Maliga, ni kijana vile vile wa miaka 33 na ni mkazi wa Kipera. Na wanne ni Batros Kipako miaka 48, mkazi wa Ngomba. Hao wote wamekamatwa kwa makosa ya kumiliki silaha aina ya gobore mbili pamoja na silaha mbalimbali za jadi ambazo ni mapanga, visu na gorori 10 zinazotumika kwenye gobore zilizotengenezwa kienyeji. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa kwa kushirikiana na askari wa uhifadhi tumefanikiwa kukamata silaha nne aina ya gobore ambazo zilitelekezwa katika ofisi ya kijiji cha Idodi na watu ambao mpaka sasa bado hawajafahamika. Uchunguzi unaendelea kuwabaini wahusika hao na hatua za kisheria zitachukuliwa.